Tangu tarehe hiyo alipotoka tarehe 9 nyumbani kwenda kununua ng'ombe ya kuonekana, lakini jana ndio akaja wakati watu wameenda kunyesha ng'ombe kwenye rambo huku Kibaso, wakaona baisikeli tu kwa juu inaelea, kumbe alikuwa ni yeye. Watu walimuua ile saa 11 asubuhi na kumtumbukiza kwenye rambo ambayo alikuwa kijiji cha Kibaso huku. Wananchi kwenda kufuatilia kwamba anachukua baisikeli, akawa ni yule mwenyekiti wa kitongoji ambaye anaitwa Marwa Wankuru ameuawa, akafungwa na katani, akachomwa mikuki kwenye kichwa na jiwe lilikuwa kwenye baisikeli akatumbukizwa kwenye rambo. Mimi ni mwanakijiji wa kijiji cha Kibaso, lakini pia ni mtendaji wa kijiji jirani ambaye kijiji cha Msege.
Ndio, mimi naitwa Daudi Nyamwanga wa saa. Kuna ndugu yangu amefariki hapo, alikuwa aliamka asubuhi anakwenda safarini, akatumbukia njiani na majambazi wakamua, peleka kwenye maji.
Kuna jeraha alipigwa kwenye utosi wa kichwa hapa na kumfungia kamba kwenye makatani, kufunga tumboni pamoja na baskeli yake na kumtumbukiza mtoni. Kile ni kitendo kibaya sana.
Kwa kifupi, jamaa huyo aliondoka asubuhi, kwa taarifa za mke wake alivyokuwa anadai, asubuhi ya tarehe 9 Jumapili alikuwa anaenda mnadani Mugumu, sehemu inaitwa Nyasurura. Sasa alipokuwa anaenda, alisubiri hiyo siku hakurudi, wakasubiri Jumatatu hakuonekana. Sasa jana katika kupigia simu marafiki zake ambao wanaenda naye kwenye mnada, ikasemekana kwamba hakuonekana. Kwa kufuatilia kwa uhakika, ikaonekana kwamba hata ile tarehe 9 kumbe pia hakuonekana kwenye mnada wa tarehe 9 Jumapili hiyo. Sasa katika kufuatilia ndio inasemekana kwamba asubuhi ya Jumapili kuna mama mmoja alikuwa anapita anaenda kanisani, akashuhudia kama damdamu fulani hivi, ila ndio kuanza kutafuta nyayo. Wakafuatilia kweli, walivyoingia kwenye maji wanatafuta, sio muda mrefu wakawa wamegongana na ile baiskeli kwenye maji. Walivyoenda kunyanyua wakakuta kuna jiwe, walivyotoa jiwe kunyanyua baiskeli wanakuta yule bwana ambaye ndio Marwa Wankuru huyo marehemu amefungwa kwenye baiskeli yake, afu akadumbukizwa kwenye maji, afu juu ya baiskeli katiwa jabali. Kwa
Ni kweli ni tukio ambalo linahuzunisha. Ameondoka nyumbani kama ulivyoletewa story, nimetewa na mimi hivyo hivyo. Ameondoka saa 11 naenda saa 12. Sasa ni mahala peupe tu, lakini tumeenda pale, kwa kweli ni tukio ambaye ni la kulaani sana tena sana tena sana. Watu kama sita baada ya kupata lile tukio, baba yake, kuna wadogo zake waliishiwa nguvu, walikuwa wamelazwa hapa kwenye zahanati ya hapa Kibaso. Sasa ndio kidogo amepata unafuu.
Taarifa tunazo, tunafuatilia. Tunafuatilia taarifa hiyo. Alikuwa mfanya biashara ya ng'ombe kweli, aliondoka tu yeye majuzi yale na baiskeli yake, lakini hakurudi, ndo mwili umekutwa hapo. Kwa hiyo tunafuatilia, lakini.